Na wanangu. Oya.
Kwa karne nyingi zilizopita, mababu zetu walitumia michezo yao ya asili ikiwemo ngoma kwa ajili ya matukio mbalimbali ikiwemo sherehe, harusi, ushindi katika mapigano kwenye uwanja wa vita na wakati mwingine kwenye kilimo na mavuno. Kwa bahati mbaya, nyakati hizi kutokana na utandawazi unaotokana na kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, hususani kwenye nyanja ya teknolojia ya habari na mawasiliano, michezo ya asili ikiwemo ngoma vinapotea kwa kasi na hivyo kutishia hatima ya utamaduni halisi wa Mtanzania na Afrika kwa ujumla. Nguvu ya utandawazi imepelekea kizazi hiki chenye vijana wa kisasa kupotezea, kupuuzia na wakati mwingine kudharau michezo ya asili, huku wakiabudu, kukumbatia na kusujudia michezo ya ughaibuni, hususani kutoka mataifa ya magharibi. Katika muktadha huo, Jeshi la Magereza ikiwa ni taasisi imara yenye jukumu la kutoa hifadhi salama na kurekebisha tabia za wafungwa, imekuwa imara vile vile katika kuthamini na kulinda michezo ya asili inayopumulia kwa mashine isife. Jeshi lina kikundi chake cha sanaa chenye ngoma nzuri ya asili ambacho makazi yake ni katika Chuo cha Taaluma ya Urekebishaji Ukonga jijini Dar es Salaam. Kutokana na umuhimu wa kikundi hiki, PHQ Habari kwa siku za hivi karibuni ilipata fursa ya kufanya mahojiano na mmoja wa viongozi wake kama ifuatavyo.
Kwa majina naitwa namba B2658 Sergeant Stamili Hassan Abdalla. Ni msanii wa kikundi cha Chuo Taaluma ya Urekebishaji TCTA. Ni mmoja kati ya mwalimu na pia ni kiongozi ndani ya kikundi.
Hicho kikundi kinaitwaje?
Ni kinaitwa Chuo cha Taaluma ya Urekebishaji ambacho ni TCTA, ambacho tunashirikiana na tawi la Tasuba, tawi la Tasuba hapa na TCTA.
Kwa hiyo ni kundi la sanaa.
Ni kundi la sanaa.
Inaonekana mko vizuri katika fani hii ya sanaa, mnacheza vizuri, mnaimba vizuri, mpaka hadhira inawafurahia sana sana.
Sawa sawa.
Ukiwa mmoja wapo wa viongozi, nini siri ya mafanikio yenu?
Siri ya mafanikio ni mazoezi na kujituma na kuipenda kazi ya sanaa. Maana kazi ya sanaa ukiipenda ndani ya moyo wako, basi na yenyewe itakupenda. Hata kitu unachokifanya itakuwa kinahamasisha watu. Cha kwanza kazi ya sanaa ni kufurahisha hadhira, wale watu wanaokuangalia.
Makundi ya sanaa huwa yanaanzishwa, lakini mwisho wa siku mengi huwa yanakufa kutokana na ugomvi, kutoshirikiana, majungu, fitina. Labda kwa upande wenu mmewezaje kuendelea pasipo kupata hilo anguko kwa kadri jinsi ambavyo nimeeleza?
Kutokana na hilo, sasa hivi sisi kwa sababu ni kikundi cha jeshi na mambo hayo ya maugomvi nini haipo, kwa sababu sisi tunaenda kwa misingi ya sheria na kanuni ya majeshi yetu. Licha ya hivyo kwamba mimi ni askari, alafu na hao ambao tunakuwa nao wanafuata nidhamu zile zile za kiaskari, hakizingatii kwamba ni raia au ni askari. Tunafuata kanuni zetu zile zile za uaskari na sanaa, kanuni za sanaa. Kwanza kanuni ya sanaa ni kuacha ugomvi. Sanaa ni furaha. Muda wote ukiweka sanaa, ukiweka na ukorofi korofi, hiyo inakuwa sio sanaa, haijakamilika. Haijaitwa sanaa.
Sanaa ya Tanzania inakuwa kulingana na mabadiliko ya teknolojia, maana kuna uwezekano sanaa ya Tanzania ukaiga mambo mengine kutoka nje ya nchi, kwa yale mataifa ambayo yameanza muda mrefu.
Yeah. Sawa.
Kwenye upande wa kundi lenu kuna namna ambavyo huwa mnapata mafunzo mbalimbali nje ya eneo lenu mnalofanyia kazi?
Mafunzo tunayoyapata ni kwa sababu kama tunavyoshirikiana na chuo cha Tasuba, Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Tasuba, pia wanatupa miongozo ya sanaa, maana sanaa zipo za mataifa tofauti tofauti.
Kwa hiyo na sisi tunafanya sanaa zetu za ndani ya nchi na pia na sanaa za nje kama zile contemporary dance, sanaa za kuna dancing drama, kuna yani zote hizo zinatoka nje ya Tanzania yetu. Kama sanaa za ubunifu pia tunafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuna mwingiliano kati ya tuseme tunaiga zaidi ya vya nje, lakini cha kwanza kabisa tunachozingatia ni sanaa ya kwetu ndani ya Tanzania.
Kazi ya sanaa ni mwalimu, lakini pia inaburudisha.
Yeah.
Nataka nijue, maana vipo vikundi vya sanaa vinatoka nje ya ile dhana ya walimu, viheshimu yale maadili ya Kitanzania. Nyinyi mmesema ni sanaa ambayo iko chini ya jeshi. Nataka nielewe, je, mnafuata ile misingi na maadili ya utamaduni wa Mtanzania na Afrika kwa ujumla?
Kiufupi kwa sanaa yetu ndani ya jeshi, hicho ndio kitu cha kwanza kabisa. Kwanza ni kulinda ule utu wetu ndani ya sanaa yetu. Yaani utu wetu wa Kitanzania uwepo licha ya mambo mengine ya mwingiliano wa sanaa zinazotoka nje. Sisi tunaangalia misingi yetu ya sanaa yetu ya ndani inasemaje. Halafu endapo ikitokea tunafanya sanaa za nje, hatutataka tuvunje utu wetu kwa sababu ya sanaa hiyo ya nje. Kwanza tutaangalia utu wetu na sanaa yetu inaendaje, ile tutaifanya ndani ya miiko ya sanaa yetu.
Wale wasanii wenzenu, maana wapo wengi hapa Tanzania, wale ambao wanakwenda kinyume na utamaduni wetu, unawaambia nini?
Kikubwa kwanza watambue kile kitu tunachokifanya ndani ya sanaa zetu. Sanaa zetu za Tanzania ni pana, alafu ina makabila mengi. Ukichukua kabila moja wapo ndani ya Tanzania utafanya kitu bora zaidi na watu watakuona, ila kuliko ukasema natoka hapa nikasema ngoja niende nikachukua kitu cha nje ukakiona kwako ni bora, lakini kuna watu wale wa nje nao wanatuona, wanakuona wewe ni haufai, lakini ukikifanya kitu chako kwa ubora zaidi, nahisi utakithamini na unakipa thamani.
Nataka kwenye kundi lenu labda nataka nielewe kitu kimoja. Unajua sanaa inapoanza huwa inazaliwa, inakuwa, na msipojipanga inaweza ikafa. Je, mmewaandaa vijana ili ambao mwisho wa siku nyinyi mkifikia muda fulani labda mmekuwa mmezeeka waweze kuendeleza kikundi chenu?
Hilo lipo ndani ya kikundi chetu, na ndio maana unakuta hata kwenye performances zetu tunazofanya tunachukua kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanasoma ndani ya chuo chetu, nao tunawashirikisha, tunaungana na walimu, tunacheza ngoma kwa sababu ya kuwapa kile kitu ambacho tulichokuwa nacho, nao wakipokea kijiti, nao wakiendeleze sanaa yetu. Na hilo ndo lengo la jeshi kwa ndani ya jeshi letu kwa ajili ya kuendeleza sanaa yetu.
Swala la usawa wa kijinsia ni muhimu sana.
Sawa.
Kwa upande wenu likoje hasa katika kuhakikisha na wanawake wanajumuika ipasavyo?
Kwa usawa wa kijinsia tena kwetu kwa upande wa sanaa uko vizuri zaidi. Na ndio maana hata kwenye ngoma tunapocheza unakuta wanawake na wanaume. Na wanawake huwa wanakuwaga na idadi kubwa kuliko wanaume. Hilo ni mmoja ambao tumewapa, yani wao ndo zaidi. Sisi tunakuwa kama, kwa sababu wanawake wao katika sanaa ni maua, ni mapambo ambao wakicheza wanafurahisha zaidi. Si wanaume tunakuwa tunasherehesha pale kwa kutia nguvu. Hilo.
Umeongea kitu kizuri sana kwamba mnahusisha wanawake, lakini vipo baadhi ya vikundi unaweza kukuta labda kuna minongono kwamba labda kuna ukatili, unyanyasaji ule wa kijinsia. Vipi kwenye upande wa kundi lenu?
Siku kwenye upande wa kundi letu hilo hakipo kabisa. Kwa sababu yani wanawake wao kwanza ndo hata mavazi mara nyingi wao ndo wanaubuni kwenye kundi letu. Huwa tunawashirikisha, yani iko kitu hakipo hata ndani ya jeshi, iko kitu hakipo kwa sababu kwanza ni askari kwanza. Alafu baada ya hapo tunawapa nafasi kwamba wafanye nini ili tuendelee wapi.
Nataka nielewe dira, uelekeo mnakoelekea. Kule ambako mmeanza mnapajua mliko toka na mlipo. Sasa ambako mnaelekea, uelekeo wenu ukoje kwa siku za usoni? Ndoto zenu zikoje kama kundi la sanaa?
Yani ndoto zetu kubwa tunataka kikundi chetu cha sanaa ndani ya magereza, ndani ya jeshi la magereza kiwe ni kikundi kikubwa. Yani unapozungumzia katika vikundi vya sanaa vya utamaduni, cha kwanza kabisa tunataka utaje kwanza ni kikundi cha magereza. Yaani ukizungumzie kikundi cha magereza kabla kuangalia kikundi kingine chochote, kwanza utuanze sisi afu wengine ndio wafuate. Hiyo ndio lengo letu.
Je, kundi lenu linaweza ikafanyika kama fursa ya kibiashara kiasi kwamba watu wakiwahitaji mko tayari kufanya popote pale?
Hiyo fursa hiyo tunawakaribisha.
Tunawakaribisha, huwa tunaenda, watu wengine wanaotuona huwa wanatuchukua sehemu tofauti tofauti, hata kwenye kazi za kiserikali, nje ya serikali pia tunafanya, kwa sababu ni kikundi ni chao.
Wanawapataje?
Wanatupata kwa kupitia anwani yetu ya chuo au mkuu wa chuo. Kwa hiyo watu wanapotaka kutuhitaji sisi ndani ya kikundi chetu wafike chuo TCTA. Wakishafika chuo watakutana na uongozi wa chuo, watapewa taratibu za kupata kikundi chetu, na kikundi chetu ni kizuri, kinafanya makabila yote, ambayo wao wakihitaji, uwe Masai, kabila lolote tunafanya kwa kitu chochote, kwenye sherehe aina yoyote tunafanya.
Unawaambia nini mashabiki na wapenzi wa kundi lenu pendwa la sanaa la Jeshi la Magereza?
Nachowaambia sisi tumejipanga na sasa hivi tunazidi kuimarika, na kuna kizazi kipya ambacho kipo nacho kinakuja kwa kasi zaidi ya kile, na tuko vizuri, yani wasichoke kutuangalia na tuendelee kutufuatilia. Na pia tunawakaribisha.
Mwisho, nini ombi lako kwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Jeremiah Yoram Katungu?
Kwa maombi yangu kwa Kamishna Jenerali, katika vikundi vyetu na baadhi ya watendaji kama ndani ya kikundi unakuta wengine umri umeenda, wengine uhamisho tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi kwa tunaomba wale waliohamishwa labda umri umeenda, wengine wamestaafu, basi tupatie maboresho ndani ya kikundi ili na kikundi chetu kiendelee kuimarika, tupate askari ili ndani tusio tunachukua tu raia hawa tunatumia, kwa sababu raia unamtumia leo, kesho anaondoka. Akishaondoka unaanza tena kumtengeneza mwingine, kwa sababu anatafuta fursa sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna muda mwingine fursa nyingine zinaondoka, huwa tunaumia kwa sababu zingekuwa ndani ya jeshi mafanikio yangekuwa ni bora zaidi.
Asante sana.
Haya, asante.
Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano na mahusiano ya umma, makao makuu ya Jeshi la Magereza, na kuhitimishwa kwake ndiyo mwanzo wa makala nyingine ijayo.